Je, ukiota ndoto mtu amefariki ina maana gani? Maana ya kwanza, hiyo ndoto, huyo mtu ambaye umeota kuwa amefariki anaweza akafariki kweli. Kwa hiyo kuna muda mwingine ambapo unakuwa umelala, lakini Mungu anaamua kukupa taarifa ama unapewa taarifa ya huyo mtu kuwa anaelekea kufa. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza, ukishapewa taarifa namna hiyo, lengo na nia kubwa unapaswa kuingia kumwomba Mungu, kumwambia Mungu, ninaomba uepushe hii ajali ambayo inatokea mbele yake, ama utafute chanzo cha ajali ambayo inatokea mbele yake. Yamkini kuna watu ambao wamempangia mabaya, wanataka umwangamize. Yamkini kuna adui ambaye amempangia mabaya, anataka muangamize huyo mtu. Kwa hiyo umepewa taarifa hiyo ili ujue ni kwa namna gani unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo ukiona mtu amekupa taarifa ama ukiona umepewa taarifa, hiyo taarifa inakuja kwako kwa lengo na nia upate nafasi ama upate kitu ambacho kinaweza kikamsaidia huyo mtu akatoka katika hiyo shida ama akatoka katika hiyo tabu. Maana ya pili, yamkini mambo yake anayoyafanya yanakwenda kufa, ama uwezo wake ulionao ndani unakwenda kufa, kwa sababu kuna watu wanaamua kuharibu vitu vyake ama kuharibu mambo yake. Kwa hiyo ukiona kitu cha namna hiyo, ndio maana unakuta mtu mwingine alikuwa na biashara, mara ghafla kaota ndoto kwa amefariki, kumaanisha kwamba biashara yake inakwenda kupotea na kufa, kama shamba yake yanakwenda kupotea, yanakwenda kuuza na kupata hasara ambayo hakuwahi kuitegemea. Kwa hiyo hiyo ndoto unaipata kwa lengo na nia, lakini jambo la kufanya ambalo linakupasa ulifanye, unahitajika kuendelea kumuombea, kumuomba Mungu ama kumuombea ili Mungu apate kumuondoa ama apate kumuondolea hiyo shida ama apate kuondoa maadui ambao wanakwenda kuharibu biashara yake. Kwa hiyo ukiona ndoto umeota mtu anakufa, usiishie tu kujua tu, lakini unahitajika ufanye cha zaidi. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, kuna mtu mwingine akaota ndoto kwamba kuna ndege ametua kwenye kile kikapu akala mikate pale. Na Yusufu akaja akamwambia hiyo ndoto inamaanisha kwamba wewe siku ya tatu utanyongwa. Yeye akatulia tu, hakuna kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yake. Lakini laiti angefanyia kazi, angeingia, angemuomba Mungu, Mungu huenda angemsaidia naye angepona kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukishajua maana, haihitajiki uishie hapo hapo, lakini unahitajika uendelee kujifunza zaidi. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.